Billahi samii alim minashaitani rajim. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kustaka ziada ya rahma kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Uislamu umeelekeza katika kila jambo namna ya tahara, usafi, na tahara ndio maumbile ya mwanadamu. Kuna baadhi ya watu Allah amewapa mtihani, wanapokidhi haja hujiacha huru, wanapokuwa wanakojoa mikojo ile inapokuwa wanakojoa pale, cheche zinakuja katika miguu, katika mwili wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi alipokea Abdullah ibn Abbas akielezea madhara ya wale ambao wasiojikinga na mikojo. Abdullah ibn Abbas qala marra nabii sallallahu alayhi wasallam biqabrain. Abdullah ibn Abbas, Abdullah mtoto Abbas anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipita katika makaburi mawili. Faqala, akasema innahuma la yu'adhabani, kwamba hakika haya makaburi mawili, hao waliokuwa ndani ya haya makaburi mawili, la yu'adhabani, wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawa wanaoadhibiwa hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa, kwamba penginepo hawa walikuwa wala riba, walikuwa hawa wachawi, walikuwa washirikina. Hapana, wama yu'adhabani fi kabirin, hawaadhibiwi kwa mambo makubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja ya hao wawili ambao wanaadhibiwa katika makaburi yao, fakana la yastatiru min albauli, wao walikuwa hawajizuilii na wanapokuwa wakikojoa hawajizuilii na zile cheche cheche ambazo zinazodondoka zikawa zinakuja katika miguu yao. Wakikojoa wao hawajizuilii na zile cheche, hawajizuilii na ile mikojo. Baada ya kumaliza kukojoa inaoingia katika nguo zao, lakini pia cheche zile zinaingia katika miguu yao. La yastatiru min albaul. Wa amma al-akhar, ama huyu mwingine ambaye anaadhibiwa, fakana yamshi bin namima, huyu kazi yake alikuwa akitembea mitaani na kuanza kusambaza mambo ya umbea mitaani, kuzungumzia fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha. Watu wanagombana, wanafamilia, wanandoa wanagombana, jamaa na rafiki yake wanagombana, washirika wa biashara wanagombana, mataasisi yanagombana, misikiti inagombana, sehemu mbalimbali za ibada watu wanagombana kwa ajili ya huyu bwana kupita na kuanza kueneza maneno ambayo hayafai. Sasa hao ikawa wanaadhibiwa. Kwa hiyo alikuwa yamshi bin namima fa akhadha jaridatan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokifanya akachukua jaridatan rutbatan, akachukua lile kuti la mtende. Alivyolichukua lile kuti la mtende, fashaqaha nisfaini, akalipasua nusu mbili. Alipolipasua lile nusu mbili, fagharaza fi kulli qabrin, fagharaza fi kulli qabrin wahidatin, katika kila kaburi moja akawa lile nini, lile kuti la mtende analichomeka katika kila kaburi moja. Masahaba faqalu, wakasema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah tabaraka wa taala, lima fa'alta hadha, kwa nini unafanya hivi? Umepita katika makaburi halafu ukaanza kuchukua kuti la mtende na ukaanza kulichana, halafu kila kipande cha kile kuti ukaanza kulichomoka ukalichomeka katika yale makaburi. Kwa nini unafanya hivi? Akaambia, qala Mtume swalla salam akasema, fala'allahu yukhaffafu anhuma, huenda Allah tabaraka wa taala akawapunguzia kaburi, akawapunguzia adhabu za kaburi hawa wawili, ma lam yaibasa, kwa muda ambayo haya makuti bado hayajakauka. Allah tabaraka wa taala kwa vile vimvuli vya yale makuti ya mtende, basi Allah tabaraka wa taala atawasamehe. Huenda Allah tabaraka wa taala akawapunguzia adhabu zao ambazo wanazipata. Ndugu zangu, hii yote ni kuonyesha kwamba madhara ya watu wanaokidhi haja ya kukojoa pasi na kujizuilia na hii mikojo.
Ndio maana Uislamu ukaweka taratibu ya kuchuchumaa chini. Hakikisha kwamba hata kama ikatokea dharura, kutokana penginepo na dharura ambayo imekutokea ikafanya unakojoa ukiwa umesimama, basi hakikisha sehemu ambayo unaokojoa ule mkojo siwe sehemu ngumu, ikawa zile cheche zinakuja kuingia katika mguu wako. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea al-Imamu al-Bukhari, kitabu al-Udhui. Ukifika katika kitabu cha al-Imamu al-Bukhari unaozungumzia al-Udhui, utaikuta hadithi babu kabairi, na inazungumzia kabair alla yastatir min baulihi. Katika kitabu al-Kabair, mlango kabair, katika sehemu ambayo inazungumzia mtu ambaye asiyejistiri na mkojo, ambao ni hadithi namba 216, utaikuta hadithi hii ambayo inayozungumzia mtu ambaye hajistiri na mkojo na adhabu zake. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala atuhifadhi tunapokuwa tunakidhi haja zetu, tuhakikishe tunakidhi sehemu ambayo hatuwezi, ule mkojo hauwezi kukufikia katika nguo zako, hauwezi kukufikia katika miguu yako, ili usije ukaadhibiwa baadaye na Allah tabaraka wa taala. Unaweza ukadharau ukaona ni jambo la kawaida, ukaona ni kitu cha kawaida, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala ni jambo kubwa sana. Lakini pia katika hatari nyingine sana ni kutembea kufanya mambo ya umbea. Kuzungumza umbea ni hatari sana. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Qalam amezungumzia hamazin mashaim binamin, hamazi mlamba visogo, mashain mtembeaji, binamin, kwa ajili ya kusambaza umbea. Fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha. Huu ni mtihani sana mbele Allah tabaraka wa taala, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi na mitihani, tusiwe ni wenye kuwa na umbea, kwa sababu wanafamilia wanagombana, ndugu jamaa wanagombana, ndoa zinatenganishwa kwa ajili ya umbea. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.